Ujenzi wa taifa, kwani kilimo ndicho huboresha maisha. Ukitaka kujua haya usipime kipimo, na ukikaa nasi basi utaboresha kilimo. Kilimo ni nguzo kubwa kwa ujenzi wa taifa.
Ni Jumamosi nyingine marahaba, tunakutana katika kipindi Boresha Kilimo. Hiki ni kipindi ambacho kinaangazia nyanja mbalimbali za kilimo, teknolojia ibuka, hali kadhalika kilimo asili. Hii leo tunaangazia kilimo cha french beans ama ukipenda wanavyosema wa Kenya, Michiri. Hujambo na karibu popote ulipo. Mimi ni Labaan Shabaan. French beans pia hujulikana kwa jina snap ama green beans na hapa nchini Kenya huitwa Michiri. Ni kati ya mauzo makubwa ya mazao kwenye kampuni ya West Rift Feeds and Foods Limited. Faida ya ukulima wa maharagwe ya Ufaransa ama ukipenda french beans ni hukua kwa haraka upande wa matumizi ya usindikaji. French beans ina madini ya protini, mafuta, calcium, iron, phosphorus, vitamin A, B, D na pia ina starch. Mmea huu hukua kwenye maeneo ambayo ni mita 1500 hadi mita 2100 juu ya kiwango cha bahari. Boresha Kilimo inajikakamua kila kuchao kuhakikisha tunakuletea wakulima ambao wamechangamkia upanzi wa mimea mbalimbali. Hii leo tuko katika kaunti ya Nakuru, eneo la Naivasha, ambapo tuko katika shamba la West Rift Foods Limited, ambapo tunasema na mkulima Samuel Ebei.
Varieties tunazo aina mingi. Kuna variety ambayo inapandwa kwa wakati huu ambayo inaitwa Gold, na pia tuko na variety zingine ambayo tunatumia inaitwa Star. Inatumika sana sana kwa wakati huu ambao sio wakati wa mvua nyingi. Alafu wakati tuko na mvua ambayo mingi zaidi, tunatumianga mbegu kama Moonstone ambayo tunatumia, na pia kuna ingine inaitwa Serengeti, Vanilla na Teresa. Hizo ndio kati ya variety ambayo tunatumia wakati ambayo hatuna mvua mingi na, yani wakati tuko na mvua yenyewe ni kiasi, wakati huo ndio tunatumia hiyo. Kama vile unaelewa, mvua inakuja mwezi wa April, so kuna mbegu ambayo tunapanda kwa wakati huu yenye nimekuelezea hapo mbeleni ya kwamba tunatumia hiyo Gold na hizo ambayo inaitwa Star. Hiyo ndo tunatumia kwa sababu ya kulingana na climate yenye iko kwa wakati hii na area, na kulingana pia na area ambayo tunatumia.
Maandalizi ya shamba yanapaswa kufanywa mapema ili kuruhusu magugu kukauka na kuoza kabla ya kupanda. Kuoza kwa magugu au mazao yaliyotangulia huongeza virutubisho kwenye mchanga na pia kuhakikisha kwamba hayashindani na mazao yanayowekwa tayari kwa msimu huo.
Tunakuwa na shamba ambayo hiyo shamba tunafanya kitu inaitangwa harrowing, first harrowing. Tukishafanya first harrowing, tunapatia hiyo shamba muda wa wiki moja iweze kukauka, ndiposa zile pest na pia kama kunaweza kuwa na any effect ambayo iko pale kwa mchanga iweze kukufa.
Tunaipatia wiki moja. Alafu the other thing ambayo tunafanya kitu inaitwa chisel plowing. Harrowing ni kukatakata zile chakula ambayo ilikuwa hapo recently, ile yenye ilikuwa kwa hiyo shamba, ama kupatia ile mchanga jua iweze kuchoma ile mchanga yote. So hiyo harrowing ya kwanza inakuanga very important. Wakati una harrow hiyo mchanga inakaa leveled, alafu jua inaweza kuchoma hiyo mchanga direct. Tukishafanya harrowing, tumeongoja wiki moja. Then the other thing, the next week ambayo tunakuja tunafanya hiyo, tunatumia chisel kwa kufanya plowing, tunapindua hiyo mchanga kabisa. Then tunarudia the other harrow to loosen the soil. Tukishamaliza hiyo, tunatumia machinery kutengeneza hizi beds, kufanya bed forming. So tunatengeneza beds. Sasa kwa wakati hiyo shamba yako iko tayari kwa kuweza kupanda.
Upandaji wa French beans hauhitaji utaalamu mwingi. Wakati mkulima anaelewa aina ya udongo katika maeneo anayofanya ukulima, basi anaweza kurekebisha udongo kulingana na upungufu uliozingatiwa, kama kuongeza mavumbi ya miti katika eneo ambalo lina mchanga mchanga.
Okay, ukishamalizana kutayarisha shamba, uko na bed, kila kitu yenye ambayo unahitaji. Zile beds unatumia sasa watu kwa kutengeneza hizo furrows, tengeneza hizo lines ambazo unatumia kwa kupanda. So utachukua watu, then unatengeneza furrows ambazo unahitaji kwa kupanda. Then tunachukua animal manure ambayo iko composted, tunachukua ndio tunafanya application kwa the lines ambazo tumetengeneza, alafu tunafanya mixing na mchanga na make sure ile manure imepotelea kwa mchanga. Then tunachukua DAP. DAP tuna apply kwa zile furrows na make sure tumemix zote pamoja. Sasa hiyo shamba iko tayari kwa kupanda. Tunachukua mbegu yetu ambayo tumetayarisha kwa ajili ya kupanda, tunaleta kwa shamba, tunakuja tunaanza kupanda. Inapandwa pia na watu wana place moja moja. Kama sehemu hii wanatumia pivot irrigation. Kuna kwanga na different ya blocks ambazo zimepimwa kwa kutumia pivot irrigation, and the other blocks tunatumia drip irrigations. So on this side tunatumia pivot irrigation. Tuna make sure tuko na hiyo nini, hiyo shamba ya 1 hectare, the area of 1 hectare. So area of 1 hectare tunajua tuko na mbolea kiasi gani yenye inatosha 1 hectare. And the other thing ambayo tunatumia kwa spacing ya mbolea, tunatumia 250 kgs, that is for 1 hectare. And tunachukua mbegu ambayo inatosha 1 hectare, that is 200,000 seeds per hectare. Inatoshea vizuri. That is 200,000 seeds kama unatumia 5 centimeter, that is from seed to seed, itatosha 200,000 seeds per hectare. Ukishamaliza kupanda, pivot itakuja, then inafanya kitu inaitangwa pre-irrigation, primary irrigation. Primary irrigation inasaidia wakati imeshapita, then tunakuja tunaangalia in case kama kuna mbegu ambayo tulisahau iko juu, tuna make sure iko chini ya mchanga, isikue juu ya mchanga. Sasa tukisharudisha yote chini, alafu hiyo shamba iko tayari imeshapandwa, tunarudishia sasa kitu inaitangwa secondary irrigation. Tunamwagilia maji kabisa the next day. Siku ya tatu tunafanya kupiga herbicide. On herbicide huwa inatusaidia sana wakati tumeshapanda. Hiyo herbicide inatusaidia kuua wadudu na pia mbegu za mimea ambayo bado ziko kwa shamba. Inaua mbegu na mimea ambayo tayari ile kwekwe yenye ambayo inatoka haraka, ina make sure ime clean hiyo yote. Sasa herbicide inatusaidia hiyo. On herbicide side, herbicide tunatumia duogoal, tunachanganya na thanda.
Tunatumia Duogold na Thanda. Hiyo ndio tunatumia wakati huu.
Magugu yananyima Michiri mbali na virutubisho, kutengeneza njia ya wadudu ambao hufika kwenye mazao na kusababisha magonjwa kama powdery mildew na rust katika mazao haya. Michiri ni mazao yenye mizizi midogo, kwa hivyo inafaa kupaliliwa kwa utaratibu kwa kulima au kung'oa tu kutumia mikono ili kuepuka kuharibika kwa mizizi. Ni bayana kuwa French beans ama ukipenda Michiri ni mimea ambayo ni chanzo cha vyakula ambavyo vinaweza kutusaidia kuzuia maradhi na bila shaka kujenga mwili. Unaendelea kutazama Boresha Kilimo, kipindi ambacho tunaamini kitastawisha kilimo mbalimbali humu nchini. Kwa sasa tunachukua pumziko fupi, tukirejea ni mengi zaidi. Siende mbali.
Kilimo ni nguzo kubwa kwa ujenzi wa taifa.